Kwenye maisha yake ya kawaida. Inasemekana zamani kabisa Nagwa ushawahi kukaba.
Da. Kwa nini umeniuliza swali hilo?
Sisi tunazo mafaili yako tunayo, tunajaribu kuyafungua.
Na
Yaani sanaa ndio imekuja kukuokoa. Ukweli ukoaje, uko wapi na ilikuwaje kuwaje ukaachana na masuala ya kukaba?
au ukweli bwana, mimi kweli nilikuwa nimekaba. Niliwahi kukaba siku moja. Soma, nilitaka kweli noma. Unajua imefika time bwana, unaona kabisa kuna siku moja, ngoja nikupe story Gabi. Kuna siku moja nilikuwa zangu maskani, yani katika harakati zetu hizi za kutafuta maisha.
Ndio.
Lakini sasa mimi wakati huo nilikuwa na school, yani nasoma lakini naita mieyusho maskani. Yani naweza nikaenda shule lakini wakati ni shuleni, yani muda wa kutoka kwa hujafika, ila mimi saa 4 tu na wanangu tayari tushachukua mabegi yetu tumejikata zetu maskani.
Ndio.
Ushanisoma? Sasa nakumbuka kuna siku moja nimekaa mimi sina hela. Afu na wanangu wale wajanja yani washatoka washatoboa, kuna wengine wanangu mimi ambao nimeschool nao walikuwa ni watu ambao wanaweza kaenda Kariakoo nao wakachukua mabegi yao wakaenda wakaiba nini baridi poa. Ndio wanangu yani wajanja wajanja. Sasa mimi nikaona da mazingira yangu mimi ukiniangalia, afu wanangu washanichukulia au tozi tu. Si unajua hizo au
Bisho.
Sure.
tozi. Lakini kwa siku naambia wanangu mimi sio tozi, nyinyi mtakuja kunikubali.
Mi ngoma Nagwa bana.
Sasa kipindi hicho ngoma Nagwa sina. Hiyo nilikuwa naitwa Tony Blair.
Kirohoni ndio ngoma Nagwa hiyo.
Sasa siku moja bwana, ilikuwa kama mida saa 2, kuna mwanangu mmoja hivi, yani yeye mtaani pale ndo alikuwa kontawa. Yani nyinyi watoto wote ni yeye na wamiliki.
Mtukutu.
Yani huo ndo mtukutu. Alafu nyinyi mkiwa ile mazingira yenu kwamba da wewe brother hatuelewi, wewe sikia. Yani wewe ili uelewe, fanya mazingira na ingia hapa kama vipi usiku tunaishi. Si ushanielewa?
Imo.
Kweli bwana, mimi ile siku nikamfuata bwana kamkubwa nikamwambia ndugu yangu mimi sielewi, alafu mazingira yangu hapa mimi nataka nicheze niondoke zangu South Africa. Kwa hiyo mimi mazingira yangu ya kipaseli changu kidogo, yani mazingira yangu ya hela siyaelewi tunafanyaje. Sikiliza mwanangu Tony Blair. Wewe kama vipi tuangalie kama saa mida saa 10 na saa 10 mimi nitakuamsha kama vitu kakabe. Umenisoma? Nikamwambia saa 10 mwanangu, basi mapema mimi silali. Nakumbuka siku hiyo nimetoka zangu hapo nina kibuku changu nikaenda kwenye samaki nimekaa na wanangu, muda wa samaki ile nimechukua kibuku changu nimeagiza samaki pambe. Si unajua? Sasa ilipofika mida ya saa 6 mwanangu akaniambia, akanicheki kwenye kipindi kile na kisimu changu kinaitwa Siemens kama unakumbuka.
Cha kidole hivi.
Cha kidogo. Hicho kina mwanga wake kama kibatari.
Okay.
Kuna mwanangu kanitekenyea, oya vipi mida basi jiandae mwanangu. Sema si unajua vangu fulani zile ambazo nyepesi hata ukikimbizwa poa. Nikamwambia baridi mwanangu si.
Kumbe kuna mitindo mpaka ya nguo ya kuvaa.
Sasa unaona sana unaenda kukaba vipi na jinzi askari?
Ukikamata unateleza hivi. Okay.
Huwezi kukaba na jinzi. Kweli mimi na mwanangu ile baridi tukachomoka kamida mida saa 10 akanicheki, oya vipi uko poa? Nikamwambia fresh. Tunakutana wapi? Njoo sehemu fulani. Kweli kwenda center pale nikakutana naye mwanangu, oya vipi? Poa, wewe ndo mida hii hapa. Nikamwambia baridi. Kwa hapa tusikilizie, wewe tega hapo, mimi natega pale. Baridi kweli mwanangu, mimi huwezi amini. Mimi ndo nilikuwa kama vile ndo kitengo changu.
Kama sterling.
Oya Gabi, yani mimi ndo nilikuwa kama kitengo.
Hiyo day one.
Hiyo day one ndo naenda kukaba siku ya kwanza. Sio unanisoma baharia? Ile mida imefika. Mwanangu akaniambia oya, shua anakuja akanitonya. Nikamwambia baridi. Kweli mwanangu anapita tu muuni, mimi nikamtia gabali. Kweli.
Ulikuwa na silaha gani?
Nilikuwa na panga babu, nilikuwa na kisu. Nakumbuka. Lakini sasa ule bwana nilipokuwa na mkaba, akaanza kunipigia Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ay, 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 ay,
Unajua sasa kwenye akili yangu nikasema huyu ni muoga wa kukabwa.
Akukabwa.
Kumbe yule muuni alikuwa anaenda zake wapi? Msikitini saa 10.
ay.
Nilimkaba ndio siku ambayo mimi nikaacha kukaba.
Naomba sana. Kwa hiyo ulimchukulia au kumchukulia?
Hadi babu ile mapepe na mimi mwenyewe niko na yeye ndio siku ya kwanza naitwa mwizi. Kwanza alikuwa akipiga hiyo kibaru ona analia. Kwa sababu anaitwa ile ya ndani.
Oh.
Ikabidi muuni mimi nimwache nikakimbia. Kukimbia muuni ananiambia vipi? Mbele nakutana mama ntilie. Mama ntilie anatoka zake ndo anaenda kwenye mishemishe zake. Huwezi amini mimi bwana nilimletea noma nikamtolea bapa mama anapiga kelele akakimbia. Nikaona sasa mimi nakabaje? Hela sijachukua na hela sijapata. Ule mwanangu ananiambia mwanangu Nagwa tuondoke mwanangu mida ishakucha kushakucha tutakuja kufa. Tangu hapo ndo nimeacha sasa.
Ndio twa.
Baada ya kuona kumbe kwenye kukaba unaweza kumkaba hata ustazi.
Noma sana. Hii unaisikitikia kiasi gani?
Wewe amini?
Na kama sio sanaa, unadhani ungeendelea au ungekuwa umeacha?
Yeah. Mimi nahisi kama sio sanaa, unajua mimi nimefika katika utoto wangu mimi nimesumbua sana. Yaani ingekuwa sio sanaa, mimi basi mwanangu mimi ningehisi kwamba ndani ningeshakuwa hatari jambazi yani fulani nishapigwa risasi huko nishakufaga. Lakini Mungu amenistiri kwa sababu mimi poa yani licha hizi harakati nina imani ya Mungu. Yaani kuna muda nakaa naangalia familia yangu naona inabidi nirudi nyuma sasa. Naona Kumbe huku tunapotea, alafu huku sio kuzuri. Kwa sababu hata hao marafiki zangu wengine wengi wamechoma moto, wengine wamefanya mambo fulani. Ukiangalia babako anakusihi bwana, mwanangu wewe mkubwa, alafu kuna familia inabidi uwe na watoto, kuna vitu fulani. Kwa hiyo unakaa unaona da, kumbe huyu ni mtoto. Kwa sababu mimi nakumbuka mara ya mwisho Gabi kwenye naenda kufanya mtihani wa form 4. Yani ndo yani form 4 tumeshafanya mtihani, tuna graduate. Unajua zile?
Ah.
Mimi mwanangu sikufichi, kuna siku moja nimetoka ile kibampani na wanangu. Naambia mwanangu kesho graduation mimi sina hela. Unajua ile pikipiki tap tap unaenda kuiba ile. Kitambo.
Kishandu hiyo.
Kishandu. Mimi nishafanya kishandu ndo watoto wanakuja kufanya miaka hii. Mimi kitambo nimefanya kishandu.
Na ulikuwa unawachukulia watu nini?
Ah, sasa mwanangu maisha yangu tena mita lakini
Nagwa bana, tubu kwa Mungu bana.
lakini Mungu mwema mpaka sasa hivi nimekuwa Nagwa. Tanzania inaniamini.
Ah.
Mimi pia watu wangu wa karibu wananiambia wewe Gabi umekuja nyumbani toka na 10,000 siwezi kukuibia.
Naomba sana. Lakini pia tuko na Agnes. Agnes, umemsikia Nagwa bana. Kumbe zamani alikuwa mkabaji bwana. Alikuwa anakaba kishenzi yani. Alikuwa anakaba kinoma noma ile. Da. Wewe unajifunza nini kutokana na story ya Nagwa?
Actually nimejifunza kuwa kupitia magumu sio kuvunjika moyo au kukata tamaa.
Ndio.
Unaweza kupitia magumu, unaweza kushawishika ukaingia katika sehemu ambazo sizo kwenye maisha yako, lakini siku zote kwenye maisha kuna plan B. Ukiona plan A ambayo ulikuwa unataka kuifanya unategemea itakupeleka pale, haijakufikisha unapotaka, basi nenda kwenye plan B.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba
199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Uko kwa ajili yako.